Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikhwata al-iman, tunaendelea na majawabu yetu ya kielimu dhidi ya kijana mropokaji asiyekuwa na adabu aitwaye Shafi Ba Salim, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq. Na leo biidhnillahi alkarim, tukiwa katika muendelezo wa kutoa majawabu dhidi ya klipu yake ya kifedhuli, tutazungumzia kuhusiana na al-Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, sharihu al-Aqidati at-Tahawiyya. Huyu kijana asiyekuwa na adabu mropokaji amemtaja al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala kwa kumtia dosari imamu huyu wa ahli sunnati wal jamaa, lakini hilo amemuiga shekhe wake Hasan ibn Ali as-Saqqaf al-Kadhab al-Mubtadi' al-Khabith. Na siku zote huwa hatuachi kuyasema yale maneno, waman yaj'al al-ghuraba lahu dalilan yamurru bihi ala jiafil kilabi. Hatuachi kuyasema haya maneno kwa kuwa ni maneno ambayo kwamba yanamfaa huyu kijana na anatakiwa afikirie sana na azingatie. Amemuiga kiupofu shekhe wake Hasan bin Ali Saqqaf kuhusiana na al-Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, pale alipoyaona maneno ya shekhe wake kwenye kitabu chake At-Tandidu biman Addada at-Tauhid, akimtia dosari Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, tena kwa maneno ya urongo wa wazi. Naye huyu kijana kwa sababu ni mjinga mjinga ambaye hana maarifa, akayabeba maneno hayo kama yalivyo, bila ya kufanya utafiti, bila ya kufanya upekuzi. Subhanallah, sadaqa alaihi qaulu al-uqala, imesadiki juu yake kauli ya al-uqala waliposema, waman yaj'al al-ghuraba lahu dalilan yamurru bihi ala jiafil kilabi, atakayemfanya kunguru kuwa ndio alama yake ya kumuongoza, basi kunguru huyo atampitisha mpaka kwenye mizoga ya mbwa. Na huyu kijana ndiyo hali yake. Katika mahali ambapo amepitishwa kwenye mizoga ya mbwa, kama tulivyotangulia kuonesha sehemu nyingi, amepitishwa kwenye mizoga ya mbwa na shekhe wake, naye kapita huko. Basi katika maeneo hayo ni katika eneo hili, pia kuhusiana na al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala, kijana huyu amepitishwa kwenye mizoga ya mbwa. Kijana huyu alifikia steji Akayasoma maneno ya shekhe wake kwenye kitabu chake At-Tandidu biman Addada Tauhid. Akasema huyu kijana alipokuwa akiyasoma maneno ya shekhe wake,
Wa ala dhalika, na juu ya mwenendo kama huu wa taksimi tauhidi na kuwakufurisha Waislamu, sara sharihu Tahawiya, alipita katika mwenendo huo alioisherehesha Tahawi Ibn Abil Izzi, huyu Ibn Abil Izzi almulaqabu bilhanafi, aliopewa laqab ya kuwa ni mhanafi, na taban si hanafi, kana mujassiman. Fakhalaf.
Kisha baada ya kuyasoma hayo maneno, huyu kijana akaongeza na ya kwake akasema, na taban si hanafi, kana mujassiman. Akasema hivyo akiwa na maana kwamba ati al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafiyu rahimahullahu ta'ala, huyo si hanafi, yani si katika wafuasi wa madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Akasema kana mujassiman, kwamba huyo alikuwa ni katika mujassima. Sasa leo tutajibu kipengele hiki tu insha Allahu taala. Nasalu Allah tabarak wa taala an yu'inana ala dhalik. Majawabu katika hili tunasema wazi kabisa, sarahatan, kwamba huu ni uongo, huu ni uongo uliokuwa wazi kabisa. Yani shekhe wa huyu kijana Hasan bin Ali Saqaf ni mtu ambaye amegubikwa na chuki iliyopindukia mipaka. Kwa sababu ya chuki zake zilizopindukia mipaka, haoni aibu hata kusema uongo, uongo ambao ni wawazi kabisa, kwa sababu ya chuki zilizokuwa ndani ya nafsi yake. Tunalijua hilo kulingana na maneno yake, pale ambapo anafikia mahala anasema uongo wa wazi. Na insha Allahu taala huko mbeleni huko nitakuja kuweka kipengele maalum kuzungumzia uongo wa shekhe wa huyu kijana Hasan ibn Ali Saqaf al-Khabith al-Mubtadi' ad-Dall al-Mudhill. Tutakuja kuliweka hilo insha Allahu taala. Na miongoni mwa huo uongo wa wazi kabisa ni swala hili, yani hili jambo la Hasan ibn Ali Saqaf kukanusha, na huyu kijana pia naye akamfuata katika hilo alivyokuwa mjinga asiyejitambua, kukanusha kwamba al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala kwamba si Hanafi, amebandikwa jina tu la kwamba ni Hanafi, lakini ukweli sio Hanafi. Kile jambo ni jambo la uongo wazi kabisa, jambo la uongo wa wazi. Huyu kijana pia naye ameyabeba maneno kama yalivyo, na maneno kama haya, maneno haya haya ameyasema Hasan ibn Ali Saqaf kwenye kitabu chake hicho hicho At-Tandidu biman Addada At-Tauhid, kuanzia ukurasa wa 5 mpaka wa 6, alipokuwa akivikanusha vigawanyo vya tauhidi, akasema: takallama bihi ba'd mutaakhiri almusannifina minhum sahibu sharh alaqidati at-tahawiyya Ibnu Abil Izz al-Mansub ila al-Hanafiyati khata'an. Anasema na hivi vigawanyo vya tauhidi wamevizungumzia baadhi ya waliochelewa katika waandishi, miongoni mwao ni sahibu mwenye kitabu cha Sharh al-Aqidati at-Tahawiyya ambaye ni Ibnu Abil Izzi aliyenasibishwa na madhhabi ya Hanafia kimakosa. Haya ndiyo maneno ambayo ameyazungumza kwenye kitabu chake ukurasa wa 5 mpaka ukurasa wa 6, na ndiyo hayo ambayo ameyachukua huyu kijana ambaye ni mjinga asiyekuwa na uwezo wa kielimu wa kuweza kufanya bahthi na utafiti. Hana uwezo huo, yeye anabeba tu kwa sababu ya ujinga wake uliomjaa. Na sijui tumpe wasifu gani shekhe wake, mtahukumu wenyewe tumpe wasifu gani? Maana hili jambo ni jambo ambalo kwamba linafahamika mbele ya wanawachuoni wote wenye kutegemewa ambao wameandika kuhusiana na tarjama ya al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Inafahamika wazi, wanachuoni wote wameeleza, walioeleza tarjama yake kwamba huyu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala ni katika Hanafia, ni katika wafuasi wa madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Ni jambo linajulikana. Sasa sijui tumpe wasifu gani, kwa sababu wanasema wanachuoni wanapozungumzia masala ya elimu na ujinga, elimu kama wanavyoeleza, alilmu huwa idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jaziman. Elimu ili iwe elimu ni kukitambua kitu kwa uhalisia wake kama kilivyo, tena uwe ni utambuzi usiokuwa na mashaka ndani yake. Hiyo ndiyo elimu. Lakini ujinga, jahli ni kukitambua kitu kinyume na vile kilivyo katika uhakika wake. Kitu kiko hivi alafu wewe ukaelewa vingine, huo ni ujinga. Na ujinga umetofautiana, ujinga umegawanyika katika mafungu mawili. Kuna aljahlu albasit na kuna aljahlu almurakkab. Kuna ujinga mdogo, ujinga wa kawaida, ujinga wa wastani, na kuna aljahlu almurakkab, kuna ujinga mkubwa uliopandana. Sasa ujinga mdogo, aljahlu albasit, ni mtu kukitambua kitu kinyume na vile kilivyo, au ni mtu afwan, ujinga ambao ni ujinga mdogo ni mtu kueleza kitu asichokijua kwamba mimi sikijui kitu hicho, aulizwa kitu ambacho kwamba hakifahamu, sawa, na akajitambua kama yeye hafahamu kitu hicho, akakubali kwamba hafahamu kitu hicho. Lakini ujinga uliopandana ni mtu kujifanya anaelewa, anakijua kitu, lakini kumbe amekitambua kile kitu kinyume na jinsi kilivyo. Amekitambua kitu kinyume kabisa, lakini akajifanya anajua, akawa anajipiga kifua kweli kweli, hali ya kuwa si kweli. Huu ni ujinga uliopandana, aljahlu almurakkab.
Na mtu mwenye wasifu huu anaitwa aljahilul murakkab au jahilun murakkab, mjinga aliyepindukia mipaka. Sasa Hasan ibn Ali Saqaf, kwa mujibu wa hili, bila shaka alistahiki aambiwe ni jahilun murakkab, mjinga mwenye ujinga uliopandana. Sasa ikiwa hali yake ndiyo hiyo na yeye ndiyo mwalimu, je, huyu kijana ambaye ni mjinga anafuatafuata tu, shekhe wake mwenyewe Hasan ibn Ali Saqaf yupo katika hali kama hiyo ya ujinga uliomtopea, je, mwanafunzi atakuwa katika hali gani? Subhanallah. Allah awaongoze watu hawa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kuwa al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala ni katika wafuasi wa madhhab ya Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, jambo hili ni jambo ambalo kwamba wamekubaliana wanachuoni wote wenye kutegemewa ambao wameitaja tarjama ya al-Imamu Ibn Abil Izz. Hakuna aliyepinga katika hili. Ukirejea kwenye kitabu Ad-Durarul Kamina cha al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, moja kwa moja anamtaja, anasema ni al-Hanafi, ni mfuasi wa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa rahimahullah. Na vitabu vingine katika al-A'lam ya al-Imam Az-Zarkali na vitabu vingine vyote ambavyo vimetaja tarjama ya al-Imamu Ibn Abil Izz, wanaeleza kwamba huyu ni mfuasi wa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Ukirejea kwenye risala ya al-Imam al-Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahu Allahu ta'ala, amezungumza maneno mazuri kabisa ambayo yanamfaa shekhe wa huyu kijana Hasan bin Ali Saqaf ayasikilize haya maneno na nyinyi muyasikilize. Wanawachuoni wanaeleza wazi kwamba Hasan bin Ali Saqaf ni jahil, hajui uhalisia wa mambo. Sheikh Abdul Razzaq kwenye risala yake Alqaulu Sadid fi raddi ala man ankara taqsim at-tauhid, katika ukurasa wa 52, kuanzia ukurasa wa 52, anasema akizungumzia kadhia hii, anasema: wa amma qawlu al-katibi an ibn Abi al-Izz innahu mansubun lilhanafiyati khata'an faqad qalahu juzafan duna bahthin au tahqiqin kama huwa adatuhu. Ama kauli ya mtunzi wa kitabu At-Tandidu ambaye ni Hasan bin Ali Saqaf kuhusiana na al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi alipodai kwamba Ibn Abil Izz amenasibishwa kwenye madhehebu ya Hanafia kimakosa, faqad qalahu juzafan, haya maneno Hasan ibn Ali Saqaf ameyasema tu kwa kukurupuka, duna bahthin au tahqiqin, bila ya kufanya utafiti wowote wala kuhakiki swala hili, kama ilivyokuwa, kama huwa adatuhu, kama ilivyokuwa kawaida yake, ni mtu wa kukurupuka kwa sababu ya chuki zake ambazo kwamba zimemjaa katika nafsi yake. Idh law kana talaa kutuba tarajumi, kwa sababu lau kama angekuwa amevitizama vitabu vya tarajum, fi tarjamati ibn Abil Izz, katika tarjama ya al-Imamu Ibn Abil Izz, la wajadaha mali'atan bima yubayinu kadhibahu wa jahlahu, basi angelivikuta vitabu hivyo ni vyenye kusheheni, vimejaa Kile ambacho kinabainisha uongo wake na ujinga wake. Hapa wanazungumza, wanaweka wazi, kumbe Hasan ibn Ali Saqaf alikuwa ni kadhabun jahil, mrongo aliyepindukia, jahil. Wa mimma jaa fi kutubi tarajumi, na miongoni mwa yale yaliyokuja katika vitabu vya tarajum, wayadullu ala haqiqati ibn Abil Izzi, na yanajulisha juu ya uhakika na ukweli wa al-Imamu Ibn Abil Izzi, ma yali, ni maelezo yafuatayo. Yani pana ushahidi mwingi ambao unaonyesha wazi kwamba al-Imamu Ibn Abil Izzi alikuwa ni hanafiyul madhhab, alikuwa ni mfuasi wa madhhab ya al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Hoja ya kwanza anasema kaunuhu yantami ila al-usrati tatazaamu al-madhhab al-hanafiyya fi Dimashq, ni kuwa kwake al-Imamu Ibn Abil Izzi al-Hanafi rahimahullahu ta'ala ananasibiana moja kwa moja na familia ambayo kwamba ilikuwa ikifuata madhhab ya al-Imam Abu Hanifa Damascus, Syria huko. Yani Ibn Abil Izz al-Hanafi kwanza amezaliwa katika familia ambayo takriban watu wote katika familia hiyo walikuwa wakifuata madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, kuanzia baba yake, babu yake, babu wa babu yake na wengineo katika familia hiyo. Anasema fa abuhu huwa al-Qadhi Alauddin Ali ibn Abil Izz al-Hanafi, baba yake na Imamu Ibn Abil Izz, baba yake ni al-Qadhi Alauddin ambaye jina lake ni Ali ibn Abil Izz al-Hanafi, ambaye alikuwa akifuata madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, almutawaffa sana 46 wa 700, almutawaffa sana 46 wa 700, naam, ambaye kwamba amefariki mwaka 746 Hijiria. Khatibu Jami'i al-Amzam, huyu baba yake alikuwa ni khatib wa msikiti wa jamaa wa al-Amzam wa naibu al-hukm al-Qadhi Imaduddin at-Turtusi, na alikuwa ni naibu wa al-Qadhi Imaduddin at-Turtusi. Kwa hiyo baba yake alikuwa ni Hanafiyul madhhab. Wajadduhu huwa al-Qadhi Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abil Izzi ahadu mashayikh al-Hanafiyya, na babu yake pia ni al-Qadhi Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abil Izz ambaye ni mmoja katika mashekhe wa madhhab ya al-Hanafiyya. Akaendelea Sheikh Abdurrazzaq al-Badr mpaka akafikia akasema, wa abu jaddihi huwa Muhammad ibn Abil Izz Salih ibn Abil Izz al-Adhru'i, na baba wa babu yake ambaye ni Muhammad ibn Abil Izz Salih ibn Abil Izz al-Adhru'i, kadhalika naye alikuwa ni katika wafuasi wa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Akaendelea Sheikh Abdul Razzaq al-Badr akasema, fahuwa nashaa fi kana fi usrati jami'i afradiha yantahiluna madhhab Abi Hanifa. Kwa hiyo al-Imam Ibn Abil Izz rahimahullahu ta'ala amekulia katika familia ambayo watu wake wote walikuwa wakifuata madhhab ya al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Hiyo ni hoja ya kwanza yenye kuonesha kwamba Ibn Abil Izz ni Hanafi wa hakika kabisa bila shaka yoyote. Hoja ya pili akasema, kaunuhu waliya tadrisa fi almadaris alkhassati bilhanafiya, ni kuwa kwake al-Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi alisimamia kusomesha katika madaris maalumu kabisa za Kihanafi. Faqad darasa bilqaymaziyati sanata 48 wa 700 Hijiria. Kwa hakika amesomesha Ibn Abil Izz katika madrasa ya Alqaimazia mwaka wa 840, mwaka wa 748 Hijiria. Wa darasa bilmadinati bilmadrasati arrukuniyati sanata 77 wa 700 Hijiria, mwaka na amesomesha katika madrasa ya Arrukuniya mwaka wa 777 Hijiria. Wa darasa bil'izziyati albaraniyati sanata 44 wa 700 Hijiria. Amesomesha pia katika madrasa ya Al-Izziya Albaraniya mwaka wa 784, sanata 84 wa 700 Hijiria, mwaka wa 784. Wadarasa biljauhariyati, na amesomesha wadarasa biljauhariya, na amesomesha pia Ibn Abil Izzi katika madrasa ya Aljauhariya. Wa jamiu hadhihi min madaris alhanafiya, na hizi zote ni katika madarisi za Alhanafiya, ni katika madarisi za Mahanafi amesomesha huko. Hii ni hoja ya pili yenye kuonyesha wazi kwamba Alimamu Ibn Abil Izzi Alhanafi rahimahullahu taala kana hanafiya, alikuwa ni mfuasi wa madhhab ya Alimamu Abu Hanifata rahimahullahu taala, kinyume na anavyodai Sagaf Alkadhab, muongo aliyepindukia. Hoja ya tatu akasema Alsheikh Abdurrazaq Albadr hafidhahullahu taala, wa kaunuhu waliya qadaa alhanafiyati wa dhalika akhiru sanati 76 wa 700, na ni kuwa kwake Alimamu Ibn Abil Izz Alhanafi alitawalia, alisimamia hukmu qadai alhanafiya, hukmu za kihanafi, ukadhi wa kihanafi. Wadhalika akhiru sanati, na hiyo ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka wa 776. Niyabatan an ibni ammihi, alisimamia utawala huo na ukadhi huo wa kihanafi hali ya kuwa ni badala, akiwa ni niaba ya ibni ammi wake ambaye ni Najmuddini, alikuwa akijulikana kama al-Imamu Najmuddin alladhi nuqila ila qada'i Misra, ambaye kwa wakati huo alikuwa amehamishwa kwenye kwenda kusimamia ukadhi Misri, ukadhi wa kihanafi Misri, fi shahri Muharrami sanata 77 wa 700 Hijiria. Ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram mwaka wa 777 Hijiria. Thumma inna Najma ad-Din ista'fa an al-qada'i ba'da 100 yawmin, kisha hakika Najmuddin aliacha kusimamia ule ukadhi pale Misri baada ya siku 100. Fanukila ila Dimashq, akahamishiwa Damascus. Wa waliya makanahu Ibn Abil Izz, na akasimama katika nafasi yake ya ukadhi wa kihanafi al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi sharihu Tahawiya, ambaye ndio mshereheshaji wa al-Aqidati Tahawiya. Qadha al-Hanafiya, akasimamia na kutawalia ukadhi wa kihanafi bimisra, nchini Misri, fi Jumada al-Akhira min hadhihi sana, katika mwezi wa Jumada al-Akhira katika mwaka huo. Akaendelea Al-Sheikh Abdul Razaq hafidhahullahu ta'ala mpaka alipokamilisha nukta hiyo. Kisha akasema hoja ya nne, akataja hoja ya nne ya kuonyesha kwamba Ibn Abil Izz al-Hanafi Ni katika wafuasi wa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Akasema min muallafatihi at-tanbihu ala mushkilati al-hidayah, miongoni mwa vitabu vyake alivyoviandika ni ushahidi wenye kuonesha kwamba al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi ni katika wafuasi wa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, kwa sababu miongoni mwa vitabu vyake alivyoviandika ni kitabu At-Tanbihu ala Mushkilati al-Hidayah. Dhakara as-Sakhawi wa ghayruhu, ametaja al-Imamu as-Sakhawi na asiyekuwa na wengineo kwamba hicho ni kitabu chake, kwamba al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala aliandika kitabu At-Tanbihu ala Mushkilati al-Hidayah, yani akiwa anakitolea tambihi na kukisherehesha kitabu Al-Hidayah. Kwa kitabu Al-Hidayati min al-kutubi al-mu'tamada inda al-Hanafiyya, na kitabu Al-Hidayah ni miongoni mwa vitabu vyenye kutegemewa katika madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, ni katika wafuasi wa madhhab ya al-Imam Abu Hanifa. Akaendelea al-Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allahu ta'ala mpaka akasema al-maqsudu mimma taqaddama at-tanbihu ala kadhibi al-katibi fi da'wahu anna ibn Abi al-Izz mansubun ila al-Hanafiyyati khata'an. Makusudio ya kile kilichotangulia kukitolea makusudio ya kile kilichotangulia ambacho tumetangulia kukisema, atambihu ala kadhibi alkatibi, ni kutoa tambihi, zindusho juu ya uongo wa mwandishi ambaye ni Hasan bin Ali Saqaf fi da'wahu, katika kudai kwake, anna ibn Abil Izzi, kwamba al-Imamu Ibn Abil Izzi mansubun ila al-Hanafiyati khata'an, amenasibishwa na madhhabi ya Imam Abu Hanifa kimakosa. Hayo ni maneno ya uongo, na Hasan bin Ali Saqaf ni kadhabun, kadhabun, muongo aliyepindukia mipaka, mwenye kujigonga katika maneno yake, kama tulivyotangulia kuona katika yale yaliyopita, na tutaendelea kuyaona mengi zaidi yanayomhusu Hasan bin Ali Saqaf, ili huyu kijana ajue kabisa kwamba kumfanya Hasan bin Ali Saqaf ndiyo shekhe wake ameingia choo cha kike kama wanavyosema Waswahili, na inamsadiki ile kauli waman yaj'al al-ghuraba lahu dalilan yamurru bihi ala jiafi al-kilab, atakayemfanya kunguru kuwa ndiyo alama yake ya kumuongoza atampitisha mpaka kwenye mizoga ya mbwa. Na hii ndiyo hali sasa inaonekana, kijana anapitishwa kwenye mizoga ya mbwa. Allah amuongoze yeye na shekhe wake. Hapo panatosha katika nukta hii, tusimamie hapo. Wallahu a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.